Wanamgambo wa Islamic State wamedai kuhusika na shambulizi dhidi ya raia wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo takriban watu 45 wakiwemo waumini wa kanisa waliuawa katika shambulio hilo linalodaiwa kufanywa na Alliance Democratic Forces ADF, kundi lenye uhusiano na IS. Shambulizi hilo lilitokea katika mji wa Komanda katika jimbo la mashariki la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la Ituri mwishoni mwa juma lililopita, ambapo Padre Demodane Baringa, kasisi wa parokia ya BN Hereuse Anuarite ambako mauaji yalitokea, aliiambia BBC, "Tuliamshwa na mlio wa risasi na nyumba zikateketezwa kutoka saa 1 asubuhi hadi saa 4 asubuhi jana. Ni baada ya shambulio hilo tu tulipogundua mauaji hayo katika eneo la kanisa hilo. Watu wenye silaha na mapanga waliwaua wanawake na kuwaua wanaume waliokuwa wamekusanyika katika ibada ya maombi ya mkesha," aliongeza. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje Marekani, ISIS ilitambua hadharani ADF kama mshirika mwishoni mwa mwaka 2018 na imekuwa ikidai kuwajibika kwa mashambulio ya ADF kuanzia mwaka 2019 Aprili, ambapo tangu mwishoni mwa mwaka 2021 Operesheni Shujaa ni hatua ya kijeshi ya pamoja ambako vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Uganda wamekuwa wakifanya doria katika jimbo la Ituri kutafuta kambi za ADF msituni. Ingawa ADF imekuwa ikilaumiwa kwa mashambulizi ya mabomu nchini Uganda ambako ndiko yalikotokea. Mauaji yake mengi yamefanywa mashariki mwa DRC ambako wanachama wake wamehama na kufanya kazi tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000.